Na mtazamaji wa Kenya wakiendelea kusubiri mazungumzo ya pande mbili, asubuhi ya leo Mheshimiwa Miguna Miguna ameweza kuvunja ukimya na kueleza ya kwamba huenda ikawa mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga huenda umeweza kushindwa kuelewa na kanuni za majadiliano kama ilivyokuwa imeweza kuratibiwa hapo awali. Kulingana na yeye, Rais William Ruto anathibitisha mazungumzo badala ya upinzani. Alidai kuwa Rais Ruto aliweka utawala wa Azimio la Umoja unaotumiwa nafasi hii kwa mazungumzo ya Rais William Ruto. Ila kabla nikufahamisha zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kulingana na Mheshimiwa Miguna Miguna ameweza kubaini kwamba huenda ikawa wafuasi wa chama cha ODM na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla hawajaweza kuelewa na sheria za majadiliano, kwa kuwa kanuni ya kwanza ni kwamba usiruhusu wapinzani waweze kuweka ajenda, na Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kufanya hivyo. Kanuni ya pili ni ya kwamba huwezi kuchagua wachezaji wa upinzani kwako. Pia aliweza kubaini na kuweka wazi kuhusu kanuni ya tatu. Aliweza kuweka wazi ya kwamba aweze kufanya chochote kile anachotishia kukifanya au ataweza kupuuziwa mwisho wa siku. Mheshimiwa Daktari Miguna Miguna aliweza kufunguka na kueleza haya. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Unadhani kanuni ama mazungumzo haya ya pande mbili, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Mheshimiwa Rais William Ruto, ni nani ambaye atakayefaidi kutokana na mazungumzo haya? Na je, vipi kuhusu mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.